Acha kunikimbiza wewe. Wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si nipeleke polepole huyu jamaa? Nipeleke polepole, wacha maneno.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameanza ziara zake za kisiasa kufanya maendeleo na pia kuzindua miradi tofauti kule Luo Nyanza kwenye ngome ya Raila Amolo Odinga. Masaa machache baada ya kuandaa sherehe rasmi ili kulaunch Raila Amolo Odinga aende akang'ang'anie kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na siku ya leo ameanza ziara zake kule Migori ambako ameanza kufanya maendeleo. Ni eneo ambalo alikuwa amekawia sana bila kwenda kule sehemu za Luo Nyanza kufanya maendeleo, lakini tu alipotengeneza serikali moja ambayo anaita broad based government na Raila Amolo Odinga, sasa inaonekana ameanza kupendelea kwenda kufanya siasa zake kule Luo Nyanza, Western na pia kufanya maendeleo. Lakini kitu kimoja mtazamaji wangu William Samoei Ruto anastahili kujua ni kwamba kule Western pamoja na Luo Nyanza ni ngome ya upinzani. Huko ni ngome ya Raila Amolo Odinga na imezoewa kama ya upinzani. Licha na kuwa alitengeneza serikali na baadhi ya viongozi kutoka kule Luo Nyanza pamoja na Western, bado kwa ground bado ni tofauti. Kwa ground mambo ni tofauti kwa sababu Wakenya bado wanaumia kwa hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira, kutozwa ushuru ambao uko juu. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyazingatia, akae chini na serikali yake ili aweze kulainisha mambo ya kuteremsha gharama ya maisha. Iwapo sivyo hivyo, mtazamaji wangu, bado Wakenya wanazidi kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Kila mahali yeye anaenda anasema ya kwamba tumepanga, tumetenga, nimetoa bilioni kadhaa. Lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, tunaona ya kwamba ile vitu yote ambayo alisema ilikuwa tu ni fake na hazikuweza kutimizwa ama hazikuweza kutamatishwa. Kama ni miradi ilianza, mtazamaji wangu, iliishia tu hapo. Na Wakenya wameanza kuwa wajanja, mtazamaji wangu. Kama William Samoei Ruto alikuwa mahali alilaunch kitu, wanafuata mpaka wahakikisha kwamba kilifanyika ama ilikuwa tu ni uongo. Na kwa hivyo William Samoei Ruto atakuwa na kibarua kigumu kule Western, kule Luo Nyanza, hatoendelea kuwadanganya. Wao wamechoka na hii serikali. Hata kama Raila Amolo Odinga yuko ndani ya serikali, wao hawako ndani ya serikali. Wao wananchi wa kawaida wanapitia hali ngumu ya maisha. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, alikumbana na wakati mgumu kuwahutubia Wakenya kule Migori ambao walikuwa hawakubaliani na yale mambo ambayo alikuwa anasema. Akisema hivi, mtazamaji wangu, wao wanasema hapana. Yaani wanapiga tu makelele, wao wanaendelea tu na shughuli zao. Na pia ukiangalia ile idadi ya wale watu ambao walikuwa pale ni wachache, na kama vile ambavyo nimekuwa nikuelezea mtazamaji wangu, wengi ni vijana. Vijana kwanza hawana ajira. Wangekuwa na ajira hawangepata nafasi ya kuelekea maeneo kama yale ya mikutano ya kisiasa, wangekuwa wanaendeleza shughuli zao. Mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo tu uweze kutazama huu mkanda kutoka kule Migori ambako William Samoei Ruto alikuwa siku ya leo kufanya maendeleo na pia kwenye ziara zake za kisiasa. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Kuria East. Hii Migori mzima hii tumeweka pesa Migori 1.6 billion ya kuhakikisha kwamba tunafikisha stima kwa Wakenya wengine 19,000 katika kaunti hii yenu ya Migori, ikiweko milioni 300 ya watu wa hapa Kuria East. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya barabara za Kenya, barabara ya hapa Kuria tukumbuke. Ni kweli ama si kweli? Siko na barabara nilitengeneza ikakuja ikakwama pale Taranganya. Si tulikubaliana tusongeshe hiyo barabara mpaka ifike Kegonga, alafu iende Ntimaru, alafu ikitoka Ntimaru Lolgorian. Lakini si nimetengeneza ile barabara imefika Lolgorian tayari. Ile ilikuwa inatoka Isebania ile. Hata hii mnataka tena? Sasa, oh, mnataka ile ya kwenda mpaka center? Haya, hiyo mumeniambia ni public participation, si namna hiyo? So mumesema ianzie wapi? Taranganya. Ikuje wapi? Center. Alafu ikuje?
Alafu Kitibo, alafu Goke haraka tena, kwani inarudi nyuma ama inaenda mbele? Haya, nimesikia haya maneno. Wewe Kitayama, utasikia ile maneno hawa watu wanasema, uniandikie ndio uniletee. Si huyu ndio mtu ya nyinyi mnatuma kwetu, si ndio? So mimi nataka tupangane namna hiyo. Nimekujia hiyo maneno kwa sababu mimi na siku ile mimi nitarudi hapa, mimi nitarudi na contractor ya kuanzisha hiyo barabara. Saa hizi tunaendesha mambo ya kuipangia vile tutaweka mambo ya barabara hiyo. Tulikuwa tumeweka kwa ile finance bill, hawa watu waliangusha, lakini ni sawa tu, nitapanga tena, si ndio? Nitapanga tena. Si nipange tena ama nisipange? Nipange tena kabisa. Haya, vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya soko. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehancha Town tutawajengea soko kubwa ya municipality, kwa sababu tumekubaliana na gavana wenu pale inahitaji soko kubwa ya municipality. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nataka tukubaliane na nyinyi, nyinyi watu wa Kuria ni wakulima sugu.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, William Samoei Ruto ameendelea kuwapanga wananchi kutoka kule Luo Nyanza, Migori County. Ameendelea kusema ya kwamba serikali yake imepanga, serikali imetenga, itapeana bilioni kiasi fulani kwa ajili ya maendeleo, kujenga barabara, vijana watapewa kazi, mambo ya digital jobs. Hayo tu ni yale mambo ambayo William Samoei Ruto, ama hizo ni zile ajenda ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizirudia tu kila mahali anaenda. Mambo ya affordable housing ni mambo yale yale, mambo ya kujengea wamama soko, hayo ni mambo yale yale ambayo mtazamaji wangu tunajua mwisho wa siku kuyatimiza ndo inakuwa ni ngumu. Na sasa pale nimekuambia mtazamaji wangu ameingia Luo Nyanza pamoja na Western, ile ni ngome ya upinzani. Huko ni kwa Raila Amolo Odinga na ni ngome ya upinzani. Kwa hivyo haitakuwa rahisi vile ambavyo William Samoei Ruto anafikiria eti atapata kura nyingi zaidi ifikapo mwaka wa 2027 kutoka pale eneo la Nyanza pamoja na Western. Pale mwaka wa 2022, mtazamaji wangu, si eti alipata kura mingi kutoka haya maeneo ukilinganisha na eneo zingine, kwa sababu ushindi mkubwa wa William Samoei Ruto ulitoka kule kwao Rift Valley alafu na Mlima Kenya. Zile kaunti zingine tu zilichangia kidogo kidogo, lakini ushindi mkubwa ulitoka Mlima Kenya pamoja na Rift Valley. Na sasa mtazamaji wangu, raundi hii William Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba pale Mlima Kenya kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa sasa hivi, na kitambo 2027 ifike hatakuwa akona wafuasi wachache ama ataweza pata kura kidogo, na ndio maanake sasa ameanza kujiandaa na kuanza kufanya kampeni zake kule Mombasa, ameanza kufanya kampeni zake kule Luo Nyanza pamoja na Western ili hakikisha kwamba anajitafutia nafasi ya kushinda kura zaidi ifikapo pale mwaka wa 2027. Na kwa kufanya hivi, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, ni lazima afanye mambo ambayo yatafanya hawa watu waweze kumpenda na kumtrust tena, wampigie kura kwa muhula mwingine. Na ndio maanake ameanza na kupea baba Raila Amolo Odinga na kumsupport. Anampea support yote ili hakikisha kwamba amekuwa mwenyekiti wa African Union hapa Afrika. Na pia kuna baadhi ya viongozi ambao walioingiza ndani ya serikali, kina John Mbadi, kina Opiyo Wandayi, hao ni viongozi kutoka kule Luo Nyanza pamoja na Western. Na sasa amekuja ground tena, anataka kufanya maendeleo. Hii yote ni kwa ajili ya manufaa yake, mtazamaji wangu. Anajitengenezea vile ambavyo atakuja kuingia ndani ya serikali ifikapo mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti kabisa, na kinyume na matarajio yake atashangaa sana ifikapo mwaka wa 2027 kama Wakenya haswa wakiongozwa na hawa vijana wa Generation Z ambao wamechoshwa na hii serikali, kama watampigia Kura tena. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.